A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, leo tutazungumzia juu ya mada inayozungumzia najis. Kama tunavyojua, mwanadamu yoyote pindi anapotaka kutekeleza ibada zake, lazima kitu cha mwanzo kinamwajibikia ajitoharishe, yaani aondoe zile najisi ambazo anazo yeye au zipo katika ile sehemu. Kwa hiyo leo tutazungumzia hii najis ili tupate kujua. Tunaambiwa najis ni uchafu ambao unamzuia mwanadamu ili asifanye ibada. Hii ndiyo maana ya najis. Kwa hiyo mtu yoyote endapo atakuwa amepatwa na kitu chochote kinachomzuia yeye kufanya ibada, basi hichi kitakuwa ni najis. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu inamwajibikia kitu hichi akiondoa ili afanye ibada yake. Na miongoni mwa aina za najis ni mfano ni maiti, na maiti yoyote basi itakuwa ni najisi isipokuwa zile maiti ambazo zimeamrishwa au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema sio najisi. Mfano kuku pale anapofariki sisi tunakuwa tunamchinja, basi baada ya kumchinja basi tunasema hapa ameshakuwa maiti, lakini huyu sio najisi kwa sababu imeshajuzu katika sheria ya Kiislamu. Na vile vile samaki maiti yake inakuwa ni halali kwetu sisi. Kwa hiyo vitu kama hivi inakuwa sio najisi, lakini vilivyobakia vyote inakuwa ni najisi. Vile vile alkhinzir wa lahmuhu, yani nguruwe na nyama yake, hii pia ni najis. Endapo mwanadamu itamkuta au atagusa khinzir na nyama yake, basi itakuwa mtu huyu ana najis, na inamwajibikia aiondoe najisi hii kabla ya kwenda kutekeleza ibada yake, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inasema hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir, yaani Mwenyezi Mungu ameshakataza, ameharamisha maiti na damu na vile vile lahmul khinzir, nyama ya nguruwe. Na vile vile tunaona kuwa najis ipo ile tunasema baulul insan, yani mkojo wa mwanadamu. Lakini Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwa yule mtoto ambaye hajawahi kula chakula chake, basi mtoto huyu mkojo wake unakuwa sio kama ndo itakuwa najisi mpaka ukaoshe. Hapana, bali mtu atakuwa anatia maji tu katika ile sehemu ambayo amekojoa mtoto huyu, na itakuwa najisi yake imeondoka moja kwa moja. Kwa hiyo mkojo wa mwanadamu itakuwa ni najisi. Mwanadamu akifikwa na kitu kama hichi, basi anatakiwa akiondoe ndipo akatekeleze ibada yake. Vile vile miyahu rajul, yani maji yanayotokwa na mwanamume. Na hapa katika miyah tunaona kuna alwadi, almadhi na almani. Alwadi ni yale maji ambayo yanamtoka mtu kwa sababu ya baridi kali au kwa sababu ya maradhi. Yani lau mwanadamu atakuwa anauma, basi atakuja jiona kama anatokwa na maji, basi yale tunasema alwadi. Basi haya anapotokwa na maji haya, basi lazima kwake yeye akapasafishe, sio akoge janaba, hapana, isipokuwa anasafisha kwa maji na itakuwa ametosheleza. Na vile vile aina ya pili ni almadhi. Almadhi ni yale maji yanayomtoka mwanadamu wakati anapofikiria tendo la ndoa au anapovuta hisia ya tendo la ndoa. Basi inafika wakati mtu huwa anaona kama anatokwa na maji chini, basi akishaona vile ajue maji haya yanaitwa almadhi, na maji haya inampaswa yeye akapanguse au akaoshe tu, sio akoge janaba, kwani maji haya yanamfanya pia yeye awe yupo katika hali ya uchafu. Na maji ya aina tatu ni almani, na almani ni maji ambayo yanamtoka mwanamme pindi anapofanya tendo la ndoa au hata kama hajafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo inamwajibikia mtu akoge. Na vile vile ndugu yangu wa Kiislamu, inatakiwa ujue kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, idha iltaqa alkhitanani falghuslu wajib, pindi zinapokutana tupu mbili basi kukoga ni jambo la lazima. Kwa hiyo mfano mume anataka kustarehe na mkewe, basi wakafanya tendo la ndoa, Basi hata kama hajateremka manii, hajatoka manii, basi watu hawa wawili inawajibikia wakoge moja kwa moja, kwa hadithi ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, idha altaka alkhitanani falghuslu wajibun sawaan anzala arrajul am lam yunzil, zitapokutana tupu mbili, basi kukoga ni jambo la lazima, ni sawasawa ametokwa na manii mwanamme au hajatokwa na manii yule mwanamme. Na vile vile miongoni mwa najisi nyingine ni tunasema ni kinyesi kidogo na kinyesi kikubwa, kwa wale wanyama ambao hatuli nyama yao. Yaani kama tunavyojua katika jamii kuna wanyama ambao sisi inajuzu kwetu sisi kula nyama zao na kuna wengine haijuzu. Kwa hiyo kila mnyama ambaye haijuzu kula kwetu sisi, basi inakuwa mkojo wake au kinyesi chake kidogo na kinyesi chake kikubwa, basi inakuwa ni haramu kwetu sisi. Mfano, mbwa haijuzu kwetu sisi kula, basi inakuwa kwetu sisi ni haramu, yani ni najis tukipata kile kinyesi chake. Lakini mnyama yoyote ambayo inajuzu kwetu sisi kuwala, basi kinyesi chao kidogo au kinyesi kikubwa kwetu sisi inakuwa sio najis. Mfano, tukimkuta ng'ombe, kinyesi chake kidogo kinakuwa sio najis, bali mtu kishamwingia anapangusa tu inakuwa imeondoka. Na je, tunauliza kuna dalili yoyote ambayo inasema kwamba kinyesi kidogo au kinyesi kikubwa cha mnyama ambaye tunakula nyama yake ni halali, yani sio najisi? Tunaambiwa dalili katika Hijjatul Wadaa, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitufu lile Alkaaba, basi alikuwa anatufu na mwisho akachukua kile kipando chake akawa anatufu nacho. Kwa hiyo laiti ingekuwa mkojo wa mnyama ambaye tunakula nyama yake ni najis, basi Mtume asingemchukua huyu mnyama wake akatufu naye, kwa sababu anawezekana akakojoa pale, lakini mazali ametufu naye, tunaona moja kwa moja kuwa inajuzu. Vile vile ndugu yangu wa Kiislamu, elewa kwamba najisi ambayo inapaswa ujitenge nayo kabla ya kusali ni alkhamru, pombe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal khamru wal maisir wal adhnabu rijsun min amali shaitan. Hivi vyote alivyovitaja na ndani yake tunaona pombe, amesema ni uchafu kwa mwanadamu, fajitanibuhu, basi jitengeni navyo. Kwa hiyo mwanadamu yoyote hatakiwi kwenda kusali hali ya kuwa amelewa au amechukua pombe, haitakiwi. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa baada ya kukutwa na najis kama hizi, basi elewa kwamba kuna njia ambazo zinazifanya wewe uondoe hizi najis. Miongoni mwa njia hizo, ya mwanzo almiyah, yani kukoga. Mfano au alghuslu bilma, kukoga kwa kutumia maji. Mfano mtu amekutwa na janaba, basi anatakiwa yeye achukue maji akaoge ili apate kujitoharisha. Njia ya pili almashyu, yani kwenda, na hii sana inatumika kwa kile kiatu. Inawezekana mtu anatembea na kiatu chake lakini kikagusa najis yoyote ile, basi vile anavyotembea ndivyo ambavyo kinajitoharisha. Na vile vile njia nyingine ya kuondoa najis adabghu, ambayo ni kupaka yale vitu vilivyokuwa vikali, mfano ngozi ya mnyama. Baada ya mnyama kumchuna ngozi, ile ngozi yake inakuwa ina damu. Ili tuitoharishe, basi ni lazima tuwe tunapaka, mfano tunachukua malimau, ndimu, chumvi, tunapaka ili ipate ile kuondoka moja kwa moja. Na vile vile kuwazuia wanyama, mfano mnyama amekula kinyesi cha mwanadamu, basi hawa tunakuwa tunawazuia. Wanavyuoni wameweka siku zao, kuna ambao watawekwa siku 3, wengine wanawekwa siku 5 ili mpaka watoharike. Na vile vile njia ya mwisho ya kutoharisha kitu ambacho kimeingia ni najis ni kupangusa. Mfano tunachukulia kisu kimeingia damu. Kwa hiyo kisu kimeingia damu, ili tukitoharishe, maana yake ni wajibu kwetu sisi kukipangusa ili itoke ile najis. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, huu ndio mukhtasari mfupi wa zile najis ambazo mwanadamu anakuwa nazo na anapaswa aziondoe kabla ya kusali, na ni muhimu kwetu sisi kutilia mkazo mambo haya ili ibada yetu ya swala ikubaliwe na tukapate malipo huko tunapoenda. Shukran wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.